Omari, I'm very disappointed on you. Kachukua vitu vyako tuondoke. Embu. Twende nyumbani.
Behind the gram is a kind of drama, it's a kind of shame. Ni maneno ambayo watu wengi sana wanayazungumza, yani kadri hii movie inavyoendelea kuonekana ndo namna ambavyo vitu vingi sana vinaendelea kutokea. Na siku ya leo hii teaser ambayo wameposti wamekuja kumuonesha Marioo pia akaingia kwenye hii teaser, na kuna namna ambavyo huyu Kajala alikuwa anamkataza mtoto wake Paula kwenda kwa Marioo na kujiona kama amekuwa hivi kwenda kuchill kwa Marioo muda wote yani. Na kama ulivyosikia hapo alivyokuwa anaongea huyu mtoto anaonekana kama amekuwa na ameenda kukaa kwa Marioo na ametoroka nyumbani. So watu wengine wamekuja na wamefika mbali zaidi, wamekuja kuzungumza na kufika mbali zaidi wakisema kwa nini Marioo wanamuhusisha kwenye hivi vitu vyao. Unajua design fulani hivi Marioo ni msanii ambaye anaonekana ni mpole sana, msanii ambaye ana mambo mengi na anatakiwa kufika mbali. So design fulani hivi kama kumuonesha kwenye haya mambo ni kitu ambacho kimekuja kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu ambao wamezungumza hivyo vitu. Lakini pia kwa upande wa Paula, ambapo kwamba ni mtoto ambaye amekuwa sasa hivi ni mtoto mkubwa, na hapa ameonekana kumpiga, akimpiga kabisa kumtoa nje kwenda kwa Marioo. Yani kwenda kwa Marioo imekuwa ni sababu kubwa kabisa. Sasa kitu ambacho watu wengine wamekuja kukishangaa zaidi ni hizi nguo ambazo anaonekana amezivaa hapa Kajala, ambako ameenda kumfuata Paula nyumbani kwa Marioo. So design fulani hivi kama hii ni reality show, vitu ambavyo vinazungumziwa humo ni vitu ambavyo vya ukweli kabisa au vimetokea. Sasa hapa ukipita vizuri kwenye page ya Marioo utakutana na moja kati ya challenge ambayo ilikuwa inamuonyesha Marioo yupo na huyu Kajala pamoja na madensa wengine wakina Chino Kid wakicheza challenge moja kati ya ngoma za Marioo ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Hopefully ni supu ile pale ambayo ilikuwa inafanya poa na ilikuwa ndio inatoka ya moto sana kipindi kile. Alikuwa amevaa hii nguo ambayo unaiona hapa. Nataka nikuoneshe tu vizuri hiyo nguo inavyoonekana kwa upande wa Marioo huku. Kama unavyoona hapa anaonekana Marioo kuvalia zile nguo ambazo zimeonekana kule kwenye ile teaser, lakini Paula huyu Kajala pia akiwa amevalia hizi nguo ambazo ameenda kumtoa kule Paula, na anaona kama amemind na amekasirika kinoma noma anavyoonekana hivyo. Lakini hapa kwenye challenge wanaonekana wakiwa na furaha kubwa sana. Hiki ni kitu ambacho watu wengi kinawashangaza. Hiki kitu ambacho wamekifanya hapa like kujiandaa vizuri, yani hawakujiandaa vizuri mpaka wamefananisha mpaka nguo hizi ambazo wamezivaa hapa. Lakini pia situation ya kwenda kumfuata Paula nyumbani kwa Marioo ni kitu ambacho watu wengi pia wamekizungumzia in negative way, kwa sababu Paula anambia kwamba ana mahusiano na Marioo, so kwa nini ameenda kumchukua kwake? Kwa sababu yeye mwenyewe pia anatambua kwamba Paula ana mahusiano na Marioo, so design fulani hivi kama Marioo hapa amedhalilishwa na brand yake. Hiko ni kitu ambacho watu wengi pia wamekizungumzia kwa Kajala. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wamekizungumzia sana ni namna ambavyo ameongea na Marioo, design fulani hivi kama amemind. Sasa amemind Marioo hapa, inaonekana kama Paulo Kajala anamweza sana Marioo, na kuna vitu ambavyo labda uaga vinaendelea nyuma ya panzia na sisi hatuvielewi. Nataka usikilize tu hapa namna ambavyo alivyomwambia Marioo kwamba amekuwa disappointed naye.
Mtoto jamani, anajua kustress.
Disappointed on you. Omari, I'm very disappointed on you.
Kama ulivyosikia hapo amemwambia kwamba Omari yupo disappointed naye. So kama unavyomuona hapo pia Marioo anaonekana kuwa na huzuni mkubwa sana. Ni huzuni ni kubwa kinoma noma kwake. I don't know ni kitu gani ambacho alikifanya na Paula mpaka ilipelekea hiyo hali. Lakini kuna watu ambao wamekuja kujaji vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii reality show, design fulani hivi kama wanaendelea kuvunja maadili fulani hivi kwao wenyewe, yani kama kuna heshima ambayo wanajishushia.
Kachukua vitu vyako.
Nimekuja kuona hapa comment nyingi sana kwenye hii post ambayo imepostiwa na Zamaradi TV. Naona huyu amekuja kuandika, ameandika hizi ndio nguo Kajala alicheza nazo challenge kwa Marioo nyumbani, mara kumbe kaenda kumfuata bi harusi. Nguo alizovaa Mama Pini zile walirekodi video ya Marioo wanacheza. Hii ni igizo au ni reality show? Watu pia wamekiona iko kitu ambacho nimekizungumzia, swala la Paula kuvaa hizi nguo, Kajala kuvaa hizi nguo ambazo alizivaa kwenye challenge ya Marioo. Lakini hapa pia amekuja kuandika, si alisema anamshangaa huyu mama anavyosema eti to date. Huyu mwingine alikuja kuandika, hii kipindi dhamira kuu ni kujidhalilisha. Paula alienda sleep over bila kusema. Kita happen jamani, mkwe Katu disappoint sana leo jamani, Kapaula. Huyu mwingine kaandika hizo nguo Kajala umecheza nazo challenge, alafu mnajisaulisha mnatuigizia maisha, please bana. Huyu mwingine akaja kuandika alafu toke kwako mpaka kwa Marioo na hicho kimtandio umejifunga ndo ulikuwa unaenda kumsuta au jinsi ya kuimarisha ufanisi wa mechi wapo uwanjani ni mpinzani wako. Huyu mwingine akaja kuandika fumbo fulani hivi. Mwingine akaja kuandika ukiwa muongo jitahidi kuwa na kumbukumbu, sasa hizi nguo walifanya challenge da za maholi igizo kabisa mai wangu, sijui hata naandika nini tena. Real show ni ile wanaangalia malaika tu, hizi zingine ni za kufungiwa mic mgongoni, ni aluta continua, amradi mkono uende kinywani, limradi sio kuachana huko. Afadhali aja sijawahi kupoteza muda wangu kuangalia ujinga wa hivyo. Comment tu inaonyesha kipindi hakieleweki. RIP Kiingereza, kuna Kiingereza ambacho alikiongea. Huyu mwingine akaja kuandika baada ya hapo mkwe na mama mkwe wakaanza kucheza tupo hapa mpaka tomorrow. So watu wanazungumza pia kitu ambacho nimekizungumzia hapo, swala la huyu Kajala kurudia hizo nguo ambazo zinaonekana hapo, lakini pia Marioo karudia hizo nguo kwenye challenge. So hapa pia walifeli na wametuigizia kwa kiasi kikubwa sana kitu ambacho kimetokea hapa. So watu wanauliza kwamba hii ni reality show au ni maigizo ambayo yanaendelea, na Marioo pia amekuwa disappointed na vitu ambavyo vinaendelea, lakini brand ya Marioo kwa namna moja ama nyingine mimi naona inaendelea kushuka. So vitu vya kuweza kujihusisha navyo hivi, reality show na msanii ni vitu viwili tofauti kabisa. Inawezekana na inategemea na reality show gani ambayo unaigiza. So ni vitu ambavyo vinaendelea sana, watu wamekuwa wakivizungumzia, hawatu design fulani hivi kama wanaendelea kujizalisha na kushusha brand yao. Namuweza sana Marioo, na kuna vitu ambavyo labda uaga vinaendelea nyuma ya panzia na sisi hatuvielewi. Nataka usikilize tu hapa namna ambavyo alivyomwambia Marioo kwamba amekuwa disappointed naye.
Mtoto jamani, anajua kustress.
Disappointed on you. Omari, I'm very disappointed on you.
Kama ulivyosikia hapo, amemwambia kwamba Omari yupo disappointed naye. So kama unavyomuona hapo pia Marioo anaonekana kuwa na huzuni mkubwa sana, ni huzuni ni kubwa kinoma noma kwake. I don't know ni kitu gani ambacho alikifanya na Paula mpaka ilipelekea hiyo hali. Lakini kuna watu ambao wamekuja kujaji vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii reality show design fulani hivi kama wanaendelea kuvunja maadili fulani hivi kwao wenyewe, yani kama kuna heshima ambayo wanajishushia.
Kachukua vitu vyako.
Nimekuja kuona hapa comment nyingi sana kwenye hii post ambayo imepostiwa na Zamaradi TV. Naona huyu amekuja kuandika, ameandika hizi ndio nguo Kajala alicheza nazo challenge kwa Marioo nyumbani. Mara kumbe wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hii teaser ambayo umeachiwa siku ya leo. Ni kitu gani ambacho umekiona hakiko vizuri au umekipenda kwenye hii real show? Let me know on comment section uweze kuniambia hapo, and make sure subscribe and turn on alama notification ili uwe wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapo kwa ajili ya habari nyingi zaidi.
I'm very disappointed on you. Kachukua vitu vyako tuondoke.
Embu